Nikafikiria hawa wenzangu na kipato sio rafiki, sidhani kama wataweza hii gharama. Wakati nafikiria hivyo, huku nasoma tabia ya vitu ambavyo vinaweza vikatupa msaada kwa haraka na rahisi. Mawazo yangu yakanituma tuchukue ukwaju. So vitu ambavyo vinausafisha damu ni vitu vitatu kwa mtazamo wangu mimi, lakini moja ni komamanga, pili ni ukwaju, tatu ni ndizi, nne ni mzizi wa mpapai. Kwa sababu mzizi wa mpapai ni ndio mti pekee unaokinga malaria na kuondoa malaria kwenye damu. Mpapai dume ule, mpapai dume ni dawa nzuri sana, watu hawaujui tu, lakini ile ni dawa ambayo nzuri inaondoa. Kwa sasa tumeona tushauri wagonjwa wangu watakaopenda, tusifuke miezi miwili tuwe tumeachana na hii biashara. Wachukue ukwaju vijiko 3 vya ukwaju, aweke kwenye maji ya vikombe 2.5, uyayuke vizuri. Achukue kijiko cha Charmin Tea, nini, achukue kijiko cha 4A5 aweke, achemshe, ibaki kikombe 1.5, achuje na kitambaa safi, anywe saa 2:30 asubuhi, anywe saa 8:30 mchana, anywe saa 1 usiku, anywe saa 4 usiku. Itampata gharama ya kununua kirutubisho kingine, lakini naamini atapata tija ya kutosha kama mfuko wake ni rafiki. Kama mfuko wake sio rafiki, tuvumilie tu hata miezi mitatu, jambo hili litakupatiwa ufumbuzi. Yani hata kwa kutumia tu virutubisho mstari utaenda utafutika tu, hakuna namna, lazima utafutika, utakawia lakini utafutika. Lakini ushauri wangu mtu atumie vitu vitatu: Charmin Tea, 4A9, 4A5. Vitu hivi vitatu vinaleta shambulizi kubwa kwa pamoja, na sijaona kama yupo. Mimi nitatoa na kipato changu sio rafiki, na sijamuomba mtu anisaidie kwenye tafiti, nitatoa 300,000 kumpa kama katumia utaratibu wa 4A9, Charmin Tea, 4A5 kwa mwezi mmoja.